Kama ambavyo nimekuambia, nipo nje ya uwanja wa Uhuru na siku zote nje ya uwanja ndiko ambako kuna ugu na burudani. Mambo ni mengi tambo, watu wanachorana kama ambavyo namtazama mrembo hapo, anajiweka sawa, anajichora tayari kabisa kwa ajili ya kuingia ndani kwa ajili ya kuwa sehemu ya wale mashuhuda wa siku hii ya leo, Yanga Day. Bwana, umependeza.
Asante.
Majina yako?
Naitwa Glory.
Unatokea wapi?
Natokea Mwenge.
Umetokea Mwenge, umekuja kuiangalia Yanga siku hii ya leo.
Ndio.
Bwana, kwa nini kwanza umefika hapo kaanza kujichora?
Of course napenda, yani ni mapenzi tu ya mimi na Yanga.
Umeanza kuishabikia Yanga lini?
Yani mimi nazaliwa naanza kujitambua Yanga.
Ni Yanga. Siku hii ya leo unatarajia nini katika tamasha hili la Yanga Day?
Kwa kweli natarajia makubwa, lakini yote na yote Shalulile, nataka nimuone Shalulile.
Unataka kumuona Shalulile?
Ndio.
Kwa nini?
Nampenda of course. Nimeweza kumfuatilia tangu akiwa huko mpaka nilivyosikia anakuja Yanga, of course nimefurahi sana.
Ndio. Leo umemtaja Shalulile na siku hii ya leo tunakwenda kushuhudia wachezaji wote ambao wamesajiliwa na Yanga, wageni na wale wa zamani. Ukitoa Shalulile, nani mwingine ambao unatamani zaidi kumuona?
Kwanza kuna huyo namba 6. Huyo namba 6 ambaye anatakiwa atambulishwe.
Surprise.
Hiyo na surprise naitamani. Pia goalkeeper kuna Diarra na Hussein Masalanga.
Masalanga.
Yes, Masalanga.
Comedian.
Mi ni fan wake mkubwa sana Masalanga.
Kwa hiyo leo unatamani kumuona yule namba 6 mpya, unatamani kumuona Diarra na Shalulile.
Na wengine wote, sio kama wengine, yani hao ndo ambao natamani zaidi, lakini wengine wote natamani kuwaona pia.
Hapa mfano vube ni vu pale uwanjani nini, katika pita pita vyovyote vile umezunguka VIP na wapi, ukakutana na Shalulile, ukapata nafasi ya kumsalimia, utamwambia nini kwa?
Kwanza kabisa nitamwambia tuna expect mambo makubwa kutokea kwake. Of course, kutoka kwa maana yake wenzetu wanasema oh, sijui ameshashuka kiwango, sijui kafanya nini, lakini tuna expect mambo makubwa kama alivyotuahidi, kwa msaada wa Mungu atakamilisha.
Ndio. Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante.
Haya, asante sana.
Haya.
Bwana mtazamaji, huyo ni mrembo amependeza kweli kweli na tumezungumza naye hapa kwa uzuri. Mashabiki ni wengi. Kuna mwingine hapa nataka nizungumze naye. Bwana, vipi? Uko vizuri?
Salama kabisa. Niko salama kabisa.
Bwana, mapema kabisa uko hapa na uzi wako mpya. Umependeza kwanza.
Asante sana.
Bwana, unatarajia nini siku hii ya leo katika Yanga Day?
Surprise. Tumefuata surprise. Watu wengi tuliokuja hapa 95% tumefuata big surprise. Surprise ndio imetuleta wanayanga wote hapa. Hakuna kingine ambacho tunakitarajia zaidi ya surprise.
Kwa hiyo wewe kitu kikubwa ambacho nakisubiria ni hiyo surprise ya namba 6.
Namba 6 mgongoni, surprise lazima itokee hapa. Kwa hiyo wananchi wote wafike hapa kwa wingi waje waone surprise.
Hiyo surprise ipo, unaamini?
Surprise ipo, si pesa zetu hazipo benki. Kwa hiyo surprise lazima ionekane hapa.
Jana limefanyika tamasha la kwanza la Simba, leo hii la Yanga. Unadhani mnaweza mkalibiti tamasha la Simba?
Jana imefanyika kitchen party, leo ndo tamasha lenyewe sasa. Yaani Dar es Salaam najua tamasha linafanyika leo. Jana wamefanya kitchen party. Kwa hiyo Watanzania wote leo tunakutana hapa. Hadi walokuja jana leo wanakuja hapa. Tatizo tu wamebadilisha nguo tu. Ila wale wote wa jana wote wako humu ndani leo.
Wanataka kubadilisha jezi.
Ila wote wako huku ndani leo.
Ndio. Leo hii wanatambulisha wachezaji wote akiwemo na huyo surprise ambao mwenyewe unamsubiri. Ni mchezaji gani ambaye ama usajili wake umekuvutia zaidi katika dirisha hili?
Mchezaji aliyonivutia zaidi ni Peter Shalulile. Ndio mchezaji ambaye namkubali, ni mchezaji ambaye ameonyesha mambo mengi Afrika, kwa hiyo ni mchezaji ambaye nampenda sana.
Kila mtu Peter Shalulile, kila mtu Peter Shalulile. Kwa nini?
Ni The Goat, ndio maana anaitwa The Goat, ni mchezaji ambaye ameshaonyesha ubora wake hapa Afrika kuliko wachezaji wote ambao tumewasajili. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye mimi namkubali sana Peter Shalulile, nampenda na ni mchezaji ambaye atatupa makombe kuanzia Agosti 12 tunaanza kuchukua makombe kwa ajili ya usajili wa Peter Shalulile.
Mtani wako hapa anakutizama, hebu mpe neno kwanza kwa ulivyomwona alivyocheza jana.
Timu yao mbovu kama yeye mwenyewe unavyomuona, timu yao mbovu sana, hata yeye mwenyewe anajua, muulize. Timu yao mbovu, striker mbovu, uongozi mbovu, yani timu yao unga unga mwana yani timu yao ipo tu kama hawapo yani.
Wewe huoni kama wameficha silaha msizione kwa ajili ya tarehe 12?
Hawana silaha. Sasa sajili zao tumeziona zote. Striker anaitwa Dumbia, sijui Kalesto, yani wachezaji hata hawaeleweki. Sijui anayefanya scout yao ya timu ni nani.
Striker hujalielewa ile striker.
Yani hamna striker pale. Kama unakumbuka enzi za Yanga ya Bakuli ya kina Michael Sarpong ndo striker wa jana.
Anaitwa Ikpe.
Ipe, wakina Ipe ndo hao sasa ambao nimewaona.
Kwa hiyo jamaa asiye wajipange sana. Mimi natamani dirisha kabla halijafungwa, yaani sajili zao walizosajili wabaki nazo, alafu waanze upya tena kusajili. Yaani zile nafasi kama ni 40, wao wapate mpaka 60, waanze kusajili.
Tajiri kasema anasajili, mjipange bwana, tarehe 12.
Tajiri sasa mpaka aende akatoe hela benki.
Benki.
Ni leo jamaa, mambo ni mengi. GSM ya muda huo hana maneno mengi tajiri. Akisema Yanga bingwa anamaanisha Yanga bingwa kweli. Kwa hiyo ukisikia Yanga bingwa, bosi sio kwamba anakona kona, anamaanisha. Hasa yule mtu anatoa hotuba masaa 8, lakini ukiangalia hotuba yenyewe hakuna cha maana hata kimoja anachokiongea.
Kasheshe.
Hamna kitu cha maana anachofanya.
Bwana, ngoja nizungumze na mtani wako hapa bwana. Umesikia kitamba sana.
Bwana, mimi namuonea huruma. Kama goli bora lilipatikana Yanga, goli la tikitaka, goli la viwango, goli la msimu. Asa mwaka au mie tarehe 12 naandaa kuchonga jeneza la mtani kwa ajili ya mazishi.
Kwa ajili ya nini?
Napiga kule na kuja kuzika huko, napiga Zanzibar na kuja kuzika Jangwani.
Unampiga Zanzibar. Unajiamini?
Najiamini, kikosi kipo, nina steka moja, nina steka moja mrefu kuliko goli. Kwa mimi sioni wana Yanga nisumbui. Yaani mimi Yanga nitishi popote pale. Yaani nikimuona Yanga ni kama vile namuona mchumba, namsogeza, yaani namleta.
Una imagine.
Na wewe yani unajua unapompata mchumba unamwambia nakupenda.
Imagine tena.
Yaani lazima ongee na maneno matamu. Sasa jana tulificha maneno matamu yanaenda kesho tarehe 12. Yaani maneno matamu tarehe 12. Sister, utaniambia, utasema yule kijana, mimi natoka Kigoma. Nimetoka Kigoma kuja kuangalia Yanga. Tangu jana mimi nipo, kuna msibiria mtani wangu nimuone leo.
Baada ya kuona tamasha lako hujaridhika.
Yaani sijaridhika, natamani nione tamasha la leo. Maana najua leo anacheza nayo mimi timu yangu ile. Yule yani ko yani yule yani njoo mtani wangu, njoo mtani wangu, njoo mtani wangu.
Sasa unaishia maneno.
Njoo mtani wangu hapa. Nikwambie, nina steka mrefu kuliko goli, ulimuona?
Namfahamu.
Yule apige magoli ya miguu, ya nini, ya miguu.
Dumbia dumbi.
Ni hapa. Yaani akiruka ase
Hajafunga lakini jana.
jana ni mtego.
Sasa
Jana ni mtego.
Anaokoa hela ya kufunga.
Alikuwa hataki kufunga jana sababu alijua tarehe 12 kesho kutwa. Kwa akimaliza ujuzi maana mabeki wa Yanga akimsoma watamsumbua.
hawa wapo kwenye stress, wanapitia kipindi kigumu sana, wanahitaji faraja.
Tulia. Hapana.
Kwa sasa hivi mnapoendelea kuwahoji mnazidi kuwachanganya. Hawa hela zao ziko benki. Tajiri wao kasema hela iko benki.
Sehemu salama kabisa.
Iko sehemu salama, yani ile haiguswi. Kwa hiyo hawa shida inaendelea.
Sikia.
Hawa shida inaendelea.
Mwaka huu nimechimba dawa. Mwakani naenda kuchimba.
Na hilo ndio lililo wakosi, na GSM kaamua kufanya kufuru kwa ajili ya hiyo swala mlilolifanya. Dadangu, hawa hapa kitu walichokifanya pale Jangwani, hukumu yao ni miaka 10. Yaani watateseka miaka 10 kuanzia huu. Ile aliyosema Manara miaka 10, ile mitano ile tumefuta, tumeanza upya.
Pia bwana utani utani.
Ile kosa walilofanya pale Jangwani watajutia miaka 10. Tunamfahamu GSM.
Mbona kama naona msimu naenda kuchimba dawa Jangwani.
Tunamfahamu GSM. Nyinyi nendeni tu. Nyinyi nendeni, ila tu tuwaambie hivi, hiyo laana mtailipa.
Ila tarehe 12.
Wewe umeona
Sheshe.
Asante sana, asante
kikosi chenu,
Bwana mimi nikushukuru.
dada. Asante.
Jana walikuwa wamekaa wanategemea surprise ya Feitoto. Kimewalamba. Hamna kitu hao hapa.
Na leo mnategemea wenyewe surprise ya Feitoto.
Kwa sisi, kwa upande wetu sisi tunamwamini sana tajiri yetu GSM, na tuna uhakika kila kitu kinawezekana kwake yeye. Na katuambia usajili bado na pesa ipo. Yeye hajasema iko benki, kasema pesa ipo mfukoni. Ni kitendo cha kutoa na kulipa. Si hela iko mkononi. Yeye kasema hela iko benki, iko kwenye fixed account ya Mo, ila haitoki. Hawa si tunao tu hawa.
Dada
Hawa tunao.
Asante.
hao utopolo hao hawanisumbui.
Miaka 10 lazima itimie.
Hawanisumbui mimi. Tarehe 12 naua.
Na huyo hamna kitu hawa.
Naua. Dumbi anaua. Dumbi.